Kwanza Watanzania, ningependa nitambulishe kilichoko kichwani kwangu. Huu ni mnara. Mkiona mkia uko juu ni kwa maana hiyo mwendo wa ngiri, mkia juu. Huo ni mkia juu, tunaendelea na 50 zetu. Ndugu zangu wa Tanzania, nitakuja kuporomosha vile vile mada ya nyie ambao mnaoishi katika majumba ya kupanga na wapangaji ambao mnakaa nao katika majumba. Wana mambo mengi hawa. Wana visa, wana mikasa. Pengine itakusaidia hii kujitambua hapo ulipo katika situation gani. Sometime hujui nini kinachokukumba. Unaweza ukafikiri labda familia imekuroga, unaweza ukasema labda fulani kaniroga, kumbe nyuma ya pazia ni mpangaji ulioishi naye ndani ya nyumba. Hawa wapangaji ni mtihani sana. Nitakuja nitakuleteeni mada vile vile ya wapangaji mnaoishi nao katika majumba. Muwe makini sana kwa sababu wana mambo mengi kama Facebook. Naomba nijitambulishe kwanza. Naitwa Sharifa aka Shaba. Ukipenda unaweza ukaniita Bullet kutoka PBA Pirios Pemba almaarufu kubwa la maadui. Kwa sasa naitwa Brigadier Submarine Underwater kutoka visiwani Zanzibar na Pemba, Mixer pamoja na Rufiji Mtawanya. Kwa hiyo mimi hamunigawi, ndio nishakuwa wenu kama mtaimbo. Tunaendelea na story kwa ufupi. Kwa nini niliacha uzinifu? Ngoja nikwambieni, nina mengi ya kuja kuyazungumza hapa, lakini kwa vile mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa nini niliacha zinaa? Mimi wa Tanzania si mwenzenu. Mnaweza mkaniona hapa Insta na wehuka na kufanyeni drama na kuchekesheni, mna enjoyment, lakini nyuma ya pazia mimi mtu mkubwa sana, msinichukulie poa. Basi bwana, katika kisanga cha zinaa nilikuja nika give up, nikanyanyua mikono juu, nikasema sasa bas, enough is enough. Sasa nimeelewa. Hey, kwa nini tuliteremshiwa haya? Kwa nini tulikemewa? Bwana, kumbe tunachukuliwa spiriti zetu kwenye mambo ya zinaa haya, tukapelekwa kwenye pango moja kubwa sana. Niliona watu baadhi na wajua, nilikwenda nikakutana na watu na wajua kabisa wako pale. Alafu walivyotokea tu hivyo wakaanza, Sharifa nisaidie, Sharifa nisaidie. Kuna sura nazifahamu. Nikajiuliza, mbona wananiambia huyu sinamjua huyu? Halafu huku mitaani anaendelea na 50 zake, huku mitaani anaendesha renji bwana. Kule nakuta ule mwili unaniomba msaada. Nikawa sijafahamu, nikajiconfuse, nikakaa kitako chini nikajiuliza, huyu si ndio yule mwenye Lamborghini huyu? Huyu si ndio mwenye BMW huyu? Na napiga mahesabu naangalia zile sura pale. Huku mitaani wana enjoyment, kule wanalia wanaomba msaada. Nikajiuliza kitu gani hichi? Ndo nikapata sasa jibu kamili. Tambua hawa ni mateka wa zina hawa. Wanaingizwa hapa, alafu tunamteua mmoja ambaye tunampatia hela. Anakwenda sasa kutukamatia kama promotion, anakuja kukamateni wengine ambao sasa yule ndo ana moto wake ya umul kiyama, yule ambaye anakamata, anajisifia, fulani nimempakua, fulani nimempakua, fulani nimempelekea moto, fulani nimempiga mashine, fulani nimemtia moto, fulani nimempiga vitu, nimempiga mapropela shafti. Hapa nakupa idadi ya aloa kwenda kuwapiga mapropela shafti. Kumbe wale wote tayari kashawachukua kwenda kuwapeleka kule kwenye kile kifungo kikali sana. Kuna pango ile ukitoka we jembe. Hey. Sasa kumbe yule ndio yule ambaye mshirikina aliyozungu, yani mzinifu aliyezungumzwa katika Qur'ani, yule ambaye anawaingiza wenzake akawapeleka kule. Bwana, kuna mambo mengi mwenzenu, nimeona mambo mengi mimi. Simekwambia nina safari nakwenda. Hiyo ndo nakwenda kukutana na mvaa vikuku, na nitakuja hapa sasa kukupeni habari zake zote. Naenda kukutana naye face to face. You understand me? Wewe endelea tu kuniona mimi nimepagawa, lakini wewe endelea kunifuatilia. Katika kupagawa unaweza ukakikuta kitu ambacho kika make sense kwa upande wako wewe. Mnavofungwa vile vimwili vyenu vinauzwa pia kule kwenye lile pango, anakwenda watu wanavinunua, kipi kina nyota, kipi kina, ndio pale mnakuta wengine mnarukwa akili, mnatembea barabarani machizi, tayari kiwiliwili chako kule kisha malizwa, kishauzwa, kishapelekwa kwenye mnada mwingine. Yaani mnachukuliwa mnapelekwa, afu na pale mnakuja mnauzwa. Kwa hiyo inategemea sasa, ukisikia alikaa hafla akamwenda wazimu. Ushanifahamu hapo, umeielewa pointi yangu? Unaumwa, unakuta wengine wako kwenye vitanda miaka 7, miaka 8, wengine mna kansa za uongo. Kuna kansa ya Allah na kuna kansa ile ambayo unakaa miaka huko kitandani, wewe una kansa.
Kansa ndugu yangu inakwenda miaka umevuka minne mitano, stage 4 baba baba, tumekuzika. We mtu ana kansa unahesabiwa na miaka 30, kawa na kansa toka sijui na nini, anaenda kimo ya Tanzania ukatoboe. Na ushaambiwa sijui MRI inalia kama inalia kama uko klabu. Tunaendelea. Mnapochukuliwa pale sasa, anatolewa yule mtu ambaye anapatiwa hela, anapatiwa kipato, yule anakuwaga ni kama vile ndo chef, yani katika ile serikali ile ni kama serikali yao ile inakuwa ina vibaraka, ina watumwa, ina kila kitu. Kwa hiyo kuna kundi la washirikina liko pembeni lao, hilo liko na matabaka yao. Halafu kuna kundi la wazinifu linakuwa ndo hili ambalo ndo hizi adhabu zake zinakuwa zinafanana, na ndio maana aya zake ziliteremshwa na zikapewa, zikaonywa vikali. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale mateka mnaokwenda kupelekwa pale, mnaendelea kuwa na kazi maalum. Unaweza ukaamka asubuhi umechoka, mwili unakuuma, mwili unasema kwa sababu jana nilitombana, jana nilipakuana, kumbe tayari ushabebwa pale. Ule mwili unakujuilisha siku ile ya mwanzo unapokwenda kwenye ule uzinifu. Asubuhi yake unapoamka kuna mambo ya utakujikuta, wengine vizunguzungu, wengine miili imechoka, wengine hawajita, yani kutoka pale wiki nzima namhadisia bwana wake, ndugu yangu toka juzi ulivyonipakua nakwambia mwili unaniuma, nimechoka, kiuno baby, kiuno. Kumbe mwenzako pale tayari ushabebwa, uko kwenye pango. Sasa matokeo yake maisha yako yanakuwa ya mashaka, maisha yako yanakuwa ya mitihani, unakuwa sasa hujielewi, kile unalolifanya haliwi. Na kuna hawa ambao mnasema hey, kafunguliwa mpaka biashara. Zile zote ni jamii za wafanya biashara wa kule nilikokwenda kuwaona. Wanakuwa wanapatiwa kile kipato, wanafungua maduka na wale mabwana zao. Kwa hiyo ile pesa yote inakwenda inapelekwa pale. Yule anauza pesa yeye binafsi haimfaidishi, inamfaidisha, inaondoka ile. Ndio pale unakuta wanachinja mambuzi, wanachinja ng'ombe, wanasema biashara imeporomoka, wateja hakuna, anakwenda kuboost biashara yake. Kumbe anakwenda sasa kutoka kwenye ile, anatoka zinaa, anakwenda kwenye nini? Kwenye ushirikina, kuja kuchinja wanyama, kumlisha huyu Santana. Santana ndo jini ambaye anaishi katika makaburi, ambaye ana vibaraka wake vinyamkera. Anakuwa anakwenda kubustiwa yule, kupewa mbuzi, kupewa wanyama, damu za wanyama, kwa sababu hawali watu. Kwa hiyo zile damu ndizo pale anakuja kwenye biashara yako, analeta jeshi pale linakuletea wale wateja ambao ulikwenda kuwaomba. Kwa maana hiyo wewe ni mshirikina pamoja na mzinifu, uko jora hili moja. Nakwambieni tena, mshirikina yoyote akakutolea mawaidha, basi we mwangalie tu. Mzinifu akianza kumzungumza mshirikina pale pale, we mwambie wewe na yule ni baba mmoja mama mmoja, yani kasoro yenu ye kazaliwa 2020, wewe umezaliwa na 21. Kwa hiyo usiniletee hadithi zako za kijingajinga. You understand me? Kisa cha kuacha hilo jambo niliyoyaona yalinifika hapa, nikasema sasa basi mwamba, hey. Anyway, sorry, tutaifupisha hapa. Nitakuja kukaa nikajikoki vizuri nije nikuleteeni mukhtasari wa mawigi ya human hair. Najua human hair nikileta hadithi yake itawatisha sana na huenda, lakini muniache ili nielezee yote, kwa sababu mnalalamika story refu, story refu, kwa sababu inategemea na mwaka. Mimi nafanya kazi miaka mingapi katika mawigi? Kwa hiyo naye hajua utanambia nini. Mimi nikilala hivi najua, nakwambia nainusa. Mimi nywele nainusa. Nakwambia huu mkia wa farasi, huu mkia wa fisi na hii nywele ya binadamu ambaye sasa yuko kaburini. Ndio sasa hivi mazingira ninaoishi, nanusa nywele mie. Nakwambia, na human hair yenyewe ya binadamu ukiipiga spray ile harufu inakuja inabadilika, inanuka kama ngozi ya kichwa. Na ile mkia wa farasi harufu inapotea. Mkia wa farasi ukiweka hair dye haukubali. Human hair ukiweka dye inakubali. Anyway, nawahi kazi, tutakuja kuleta hiyo mada siku nyingine. Kwa leo naomba niishie hapa, ndugu wa Tanzania. Huu ni mnara wangu ambao sometimes nikiuchanua hivi ni kwa maana na search signal kutoka mataifa mbalimbali. Kwa habari za kutisha, za kustaajabisha, sanaa, burudani na michezo, tuko hapa 24 hours kwa ajili ya kukupa wewe burudani.